Karibu Tuzo Online.
Sasa hivi viongozi wa Simba wanafanya kazi kubwa sana. Na kama wangekuwa hawafanyi kazi kubwa kama wanaofanya sasa hivi, sikufichi, si shirikisho wala tusingeingia robo finali. Hawakudrop kusema Yanga shughuli yao imeisha. Ushansoma Yanga kwenye kudrop kwa wao shida ilikuwa ni viongozi.
Wamerahisishiwa.
Kakubali kosa lake. Mimi simdai Che Malone, ni beki mzuri ila anajiamini sana. Ukijiamini sana mwisho wake ni ujinga. Tuzo. Kokote unapata matokeo. Mbona Yanga alifungwa nyumbani hapa? Kama hajakiri kosa lake ana mwendelezo, basi tutafunua ukurasa wa pili tuangalie shida ni nini. Nimemsikia mwenyekiti wangu Mangungu kasema hii mechi ina mambo matatu. Cha kwanza kulipiza kisasi. Umeona, cha pili kwenda kuongoza kundi. Cha tatu wachezaji wanataka kutoa shukrani kwetu sisi. Na kikosi kile kile na kocha yule yule na staili ya uchezaji wao ni ule ule. Mimi nashangaa milolongo inakuwa mingi sijui hivi na hivi.
Watu wamekuwa na wasiwasi kusema Hudumani.
Tuangalie Humdumani hapa Benjamin Mkapa walicheza kwenye kiwango kikubwa. Ushabiki upo. Sometimes unaongea kishabiki kweli kuhusu Simba yangu. Ushanielewa, lakini kuna kipindi tunatakiwa ushabiki tuuweke pembeni. Tuongee mpira. Ushawahi kusikia kikao cha familia? Tunaenda kuidiscuss robo finali.
Discussion uwanjani.
Hiyo nimekupa faida ya ndani afu nimeitoa sasa. Hebu funga Tuzo bwana.
Wote wamefanya vizuri kwa maana ya kwamba kila mmoja alichokitaka akiwa ugenini amekipata. Aliyetaka kushinda ameshinda, aliyetaka kupata sare aende robo fainali ameipata. Mnyama Simba ametoka sare ya bao 1-1. Dar es Salaam Young Africans amefanikiwa kupata ushindi akiwa ugenini unaompa nafasi nzuri ya kwenda hatua ya robo fainali kama atafanya vizuri pia kwenye mchezo wa hapa nyumbani. Karibu sana, hii ni Tuzo Online, nipo na Miraj mara moja Che Fondoh Malone, mnyama kabisa, beki kitasa.
Niambie mwanangu Tuzo.
Uzima upo?
Wa afya namshukuru Mungu kama kawa record kama kawa na makochali.
Hivi kiwanjani wao wanacheza beki?
Mimi mi kiwanjani nacheza tuseme swala katika idara ya ulinzi. Sababu ukinipa namba 6 ndo namba ambayo watu wananijua sana. Ukienda Bajalo, ukienda TP Africa, ukienda Farudume, namba hiyo mimi wananijua. Lakini ukiniweka fullback namba 2 unaweza kusema Dani Alves.
Nani Dani Alves? Yule wa Barcelona, prime Dani Alves.
Yule wa Barcelona unaweza kusema kopi. Nikiwa kwenye ufiti wangu au kama vipi usipate tabu kamuulize Saidi Hamisi Ndemla au Miraji Shevchenko, Miraji Asumani yule.
Mchezaji wetu wa Lipuli wa zamani.
Au kanenda kamuuliza Mzakadiba, captain wa Simba B wa kwanza kabisa, unamjua huyo?
Wote hao umecheza nao?
Unamjua huyo? Ushamshuhudia Kadiba kwenye ubora wake?
Mimi sijamshuhudia sana.
Hii alofanya Lydia Ucho kopi, ungemshuhudia Kadiba kwenye ubora wake. Nenda kamuulize Ramadhani Singano Kadiba nani? Au Jonas Mkude kamuulize Kadiba nani? Watakwambia iko kiumbe. Harakati tu za mitaani.
Kumbe inawezekana kabisa na wewe sasa hivi ungekuwa mcheza mpira hatari sana.
Asunajua harakati tu za mtaani sometimes zinatufelisha ndoto zetu. Ya, sunajua mitaa tuliozaliwa sisi miayusho mingi kuliko ukweli.
Umewahi kucheza mpira ukakosea ukaona hapa nimeiangusha timu yangu?
Mara nyingi, lakini sio kwa muendelezo.
Uliwahi kuomba msamaha kwamba jamani nimekosea hapa mnisamehe?
Ya. Mara nyingi naomba msamaha. Nishai kuchukua kadi nyekundu ya kujitakia. Nishai kugombana na kocha wangu kwa miemko tu ya kufanywa sabu. Mara nyingi inatokeaga vitu kama hivyo. Unajua damu kishachemka, unaamini mimi bado nina kitu. Kwa hiyo ukifanywa sabu unakuwa una panic. Nishai kugombana na kocha wangu. Tena Kibadeni nikiwa Bajalo. Nikiwa Bajalo Kibadeni nishai kuzinguana naye.
Kibadeni huyu.
Huyu huyu Kibadeni alishafundisha Bajalo, muulize atakwambia shughuli yangu mimi ipoje.
Che Fondoh Malone alianza dhidi ya CS Sfaxien hapa Dar es Salaam.
Ndio.
Akachoma, wauni wakaweka kambani.
Ndio.
Dhidi ya Bravo kwa mara nyingine tena anachoma, wauni wanaweka kambani.
Ndio. Ndio.
Lakini ameomba msamaha. Mnamsamehe?
Hey.
Kiroho safi au kwa sababu mmepata matokeo?
Kiroho safi. Unajua subiri nikwambie kitu kimoja Tuzo. Hata kama tujapata matokeo, kitendo cha kuomba yeye msamaha tu maanake kashakubaliana na sisi kama ana muendelezo wa matokeo. Sasa kwa mtu ambaye anakuomba msamaha kashalikubali kosa lake, kwa nini usimsamehe? Sisi tunasubiri akalifanyie kazi kwenye uwanja wa mazoezi, aje kutuonesha kwenye uwanja wa mechi kama Jamani, kile nilichokuombeni msamaha sasa hivi si mmekiona kipo clear.
Kweli nilikosea.
Ushanielewa? Ndio kitu ambacho sisi tunachokihitaji. Yaani akubali kosa lake. Kakubali kosa lake. Mimi simdai Che Malone, ni beki mzuri ila anajiamini sana. Ukijiamini sana mwisho wake ni ujinga. Tuzo. Ukijiamini sana kwenye mchezo wa mpira mwisho wake ni ujinga. Che Malone Fondoh kashalijua kosa lake, tumemsamehe, hatumdai. Akalifanyie kazi kwenye uwanja wa mazoezi, aje kutuonesha tarehe 19 Benjamin Mkapa.
Muone kama kweli ameomba msamaha.
Ya, ni beki mzuri sana. Mimi sina hofu naye Che Malone Fondoh. Speed anayo, juu anaruka na anapambana. Shida yake ni hiyo, kujiamini sana. Ukijiamini sana mwisho wake ujinga. Basi ndo shida ya Che Malone.
Watu wana hofu, amekuwa akiyafanya hivi karibuni mara nyingi nyingi. Hata mechi dhidi ya Fountain alifanya hivyo lakini hamkuadhibiwa.
Ndio.
Watu wana hofu, ni kujiamini tu au kuna namna ambayo ameshuka, sio Che Fondoh Malone ambaye nyinyi mnamfahamu.
Hamna kujiamini, kujiamini, kujiamini. Kama anaweza kufanya vile kwenye mechi ndogo, unastuka vipi akifanya kwenye mechi kubwa? Ni kujiamini. Na inaonekana ile tabia hata kwenye uwanja wa mazoezi anafanya. Umeona, ila viongozi tu, umeona, hawakuwahi kumpigia kelele. Umeona, ila sisi tumempigia kelele, kawahi kuomba msamaha. Tuzo ile imeisha. Tunataka kuangalia, je, kakiri kosa lake kwenye uwanja wa mechi? Ushanelewa? Kama hajakiri kosa lake, ana mwendelezo, basi tutafunua ukurasa wa pili tuangalie shida ni nini.
Sasa wao ambao umetomba msamaha lakini bado
Lakini kwa sasa hivi kwa roho safi yote tumemkunjulia.
mpira wetu umekuwa sana. Timu zetu zinatafuta matokeo nje ya Tanzania. Mnyama anafuzu robo finali akiwa kwa Bravo.
Ndio.
Bravo ambaye pia alikuwa na uhitaji sana ushindi na alikuwa hajafungwa kwenye uwanja wake wa nyumbani wala kutoka sare.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli. Unajua ni kujipanga. Ni kujipanga. Viongozi wakijipanga, benchi la ufundi, wachezaji wakipambana, kokote unapata matokeo. Mbona Yanga alifungwa nyumbani hapa?
Na Alila
Yanga sikafungwa nyumbani? Hey, yes, kaenda kushinda ugenini. Maanake Humdumani walikuja hapa walijipanga. Walijua madhaifu ya Yanga yapo wapi, wakatumia madhaifu ya Yanga. Kwa hiyo kokote ukijipanga unapata matokeo. Maanake viongozi wakijipanga kwenda kuiandaa timu ugenini. Umeona, kuhakikisha wanapata usalama wote ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Ushanelewa? Benchi la ufundi wakiisoma timu pinzani ikiwa ugenini na chezaji, ikiwa nyumbani na chezaji. Viongozi wakiingia kwenye mifumo ya benchi la ufundi, yani nazungumzia wachezaji wakiingia kwenye mifumo, umeona, ya benchi la ufundi na wakienda kuifanyia kazi, Tuzo kokote unapata matokeo sasa hivi. Mpira Afrika umebadilika sana sana.
sio kama zamani.
Ya, sio kama zamani. Zamani unakuta Giant michezo ya kwanza yote, umeona, anashinda tena kwa goli nyingi tu. Lakini mwangalie National Ahli mchezo wake wa tatu, wa nne ule naisi.
Akiwa Ivory Coast.
Acha Ivory Coast akiwa Warabuni na Waarabu wenzake Belouizdad alifungwa mchezo wa nne.
Belouizdad ambao walipoteza kabisa.
Akaenda kushinda ugenini. Umeona mchezo wa mpira ulivyo. Ndio upo hivyo. Yanga akafungwa nyumbani na Humdumani, Yanga kaenda kumfunga Mauritania, umeona Humdumani, mchezo wa mpira. Na kikosi kile kile na kocha yule yule na staili ya uchezaji wao ni ule ule. Mimi nashangaa milolongo inakuwa mingi sijui hivi na hivi.
Watu wamekuwa na wasiwasi kusema Omdurman
Tuangalie Humdumani hapa Benjamin Mkapa walicheza kwenye kiwango kikubwa.
ile mechi ya hapa nyumbani.
Umeona? Ya nyumbani, lakini ukiangalia hata kule ndo staili yao ile ile. Ila Yanga walichokifanya walikuwa waondoki wengi nyuma. Walijua hawa staili yao ni ipi.
Kiondoka tu
Yanga nyuma walikuwa waondoki watu wanne. Khalid Aucho anaongezeka watano. Wakisogea wanasogea, umeona, kwa kustukiza sana, wanarudi wakiwa wengi. Na hata lile goli walilopata Yanga, baada ya kupata lile goli walienda kufunga, umeona, milija yao. Baada ya kufunga milija yao hakuna kusambaza maji. Umeona? Haya sasa tuangalie maji wanaenda kuchukua wapi. Humdumani sasa wanasaka sasa maji. Tunaenda kuyapata wapi? Hawakudrop kusema Yanga shughuli yao imeisha. Ushansoma Yanga kwenye kudrop kwa wao shida ilikuwa ni viongozi.
au wamerahisishiwa.
Ushanelewa? Mzee wangu, baba na mama kama hawana utulivu kwenye nyumba, watoto hawawezi kupata utulivu hata kidogo. Yaani kama kila siku wazee wanagombana, wazazi wanagombana, watoto hawawezi kupata utulivu wowote unaojua wewe, wowote hawezi kupata utulivu. Angalia sasa hivi Mazembe tunaizungumzia sisi, kwani shida ipo wapi? Mazembe shida ipo kwa Katumbi. Katumbi Mazembe ndo anaiendesha kila kitu, usajili ndo anafanya yeye. Ushanelewa?
Swala la safari anafanya yeye. Umeona timu sijui ifanye nini ni yeye. Sasa hivi Katumbi angalia maisha yake anavodanda danda. Mara ipo huku, mara unamsikia mara ipo Marekani, mara sijui mara ipo South Africa. Hana utulivu. Mazembe inapataje utulivu? Ushanielewa? Ndio kama Yanga, ndio maana mimi nilisema huyu kasinzia, huyu hajalala. Na mimi nilijua kwa nini Yanga kasinzia, kwa sababu wazazi juu walikuwa wanalumbana. Na issue kubwa watu waligawanyika kwa kuondoka Gamondi, wengine walikuwa wataki, wengine wanataka. Kwa hiyo pale walikosa sasa ule muunganiko wa 100%, walikuwa na 50%. Ndio maana unamkuta Yanga alisuasua. Lakini sasa hivi wamekubaliana, wana 100%. Angalia kinachotokea.
Oh, nataka kusema tu
Kwa hiyo mimi naamini kama Yanga wangekuwa na utulivu wa kutosha, Omdurman asingeweza kumfunga Yanga pale Benjamin Mkapa.
ile fitness aliyokuwa anasema Ramovic ile ilikuwa ni nanilio.
Nini?
Fitness. Si asema wachezaji hawana fitness, kawakuta hawana fitness.
Braza, wazee wakishagombana juu, watoto hawezi kupata utulivu.
Hadi kwa wachezaji fitness inaondoka.
Nisikilize Tuzo. Yaani wewe kama unagombana kila siku na mke wako, watoto wako humo humo ndani wanashuhudia, mimi sikufichi Tuzo. Hakuna chochote watachokifanya kwenye maisha yao. Lazima watakuwa mnyong'onyo mnyong'onyo tu, wakienda shuleni, wakirudi nyumbani, wakicheza na wenzao. Usijui unanielewa. Lakini nyinyi mkiwa na furaha, chochote wanachokifanya watakuwa na furaha.
Wanajua wazee huku amani.
Mimi ndo nilikuwa mtu wa mwisho kuamini kama Yanga kalala. Na nitakuwa mtu wa mwisho. Huyo hapo. Mimi niliamini Yanga kasinzia na nilijua sababu ni nini. Mimi soka la Afrika nalijua nje ndani. Nje ndani nalijua. Ushabiki upo, sometimes unaongea kishabiki kweli kuhusu Simba yangu. Ushanielewa? Lakini kuna kipindi tunatakiwa ushabiki tuuweke pembeni. Tuongee mpira.
Tuangalie mpira.
Ushanielewa? Waangalie jana Zanzibar wamefanya nini?
Kombe la Mapinduzi
Sisi tumefanya nini?
hatujashinda hata kitu.
Ushabiki ulizidi.
Kilimanjaro
Ushabiki kujuana, unaenda kuwaita wachezaji ambao hawana game fitness. Unaenda kuwapeleka kwenye mashindano kama yale ya kimataifa, unaenda kukutana na Burkina Faso hapo kwenye moto, sijui Uganda, Kenya hapo kwenye moto. Unatarajia nini? Unaenda kuwajaribu wachezaji. Wakina Kimbo wapo kwenye fomu, wameachwa kwa sababu gani? Ushabiki umezidi. Tunawaita sometimes wachezaji kupitia majina yao, lakini sio viwango vyao. Ushanielewa? Ndio maana mimi nilikuwa naamini Yanga hajalala, Yanga kasinzia.
sasa hivi ameamka.
Sasa hivi Yanga ameamka.
Anaitaka robo final.
Sunaona mzee wangu? Sunaona? Yanga akishindwa kuingia robo finali uzembe wake mwenyewe tu.
Kwa sasa hivi.
Hey! Na anatakiwa aonyeshwe vidole na apigwe masingi.
Akishindwa kuingia robo final.
Akishindwa kuingia robo finali.
Wewe Arabu unaonaje lakini?
Wa timu mzuri, timu mzuri. Omdurman na Alja nani bora? Wewe hapo nakuuliza.
Kwa kiwango. Umeniambia hapa Al Hilal hana mpira huo sana.
Kwa Yanga.
Wakutana hao.
Kwa Yanga, kwa ubora wa Yanga. Angekuwa bora kama sasa hivi tunavyomuona, Yanga asingepoteza mchezo Benjamin Mkapa. Asingepoteza. Nakwambia Tuzo, asingepoteza. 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 Angalia michezo yote Yanga aliyopoteza Benjamin Mkapa au nje ya Benjamin Mkapa. Usizani kila ubora unaopatikana kwa Yanga unajua ni injinia tu. Kuna watu pale Yanga hawavai hata jezi ya Yanga na hata viwanjani hawaendi.
Lakini wanafanya shughuli nzito.
Hao ndo wanafanya shughuli mzito, ila sisi tunamuona injinia. Sasa wale waligawanyika,
Wenye shughuli yao.
wenye shughuli yao waligawanyika. Kwa sababu gani? Kuondoka kwa Gamondi, wengine walikuwa wataki, wengine walikuwa wanataka. Wakasema haya tuone. Ndio msemo ule kidole kimoja kivunji.
Chao.
Ehe, ndio kilitokea kwa Yanga. Lakini watu wameitwa na wakubwa wao wakae kwa chini, yameisha kimya kimya. Hiyo hapo Yanga tunaiona sasa hivi. Hiyo hapo Yanga tunaiona. Mimi wala sikustuka Yanga kumfunga Omdurman.
Miraji, tukizungumzia mpira, wewe mara zote wewe unasema kwamba kama nimefurahi nimeona mpira, hata kama tumefungwa na furahi. Mechi dhidi ya Bravo, mnyama alikosa nafasi nyingi sana.
Ni kweli, ni kweli ile mechi ilikuwa ina pressure sana kabla tujaicheza, kwa sababu ubora wa Bravo akiwa nyumbani tunakubali Tuzo. Umeona, na nafasi aliyokuwa nayo Bravo na pointi tatu jinsi alivyokuwa anazitaka Bravo.
Lakini ukisikiliza interview za wachezaji kabla mchezo mwenyewe unafarijika. Wachezaji walikuwa na morali sana. Viongozi walivyoiandaa timu unafarijika. Nao wana familia wenyewe viongozi. Tunatakiwa tuwape pongezi. Kwa sababu wakizinguaga tunaruka nao. Sasa hivi viongozi wa Simba wanafanya kazi kubwa sana. Na kama wangekuwa hawafanyi kazi kubwa kama wanaofanya sasa hivi, sikufichi, si shirikisho la tusingeingia robo finali. Viongozi wanafanya kazi kubwa sana kuiandaa timu. Tunatakiwa tuwape hongera yao. Benchi la ufundi na wachezaji jinsi wanavyopambana. Umeona viongozi jinsi walivyoiandaa timu, wachezaji walivyokuwa na morali na mechi, benchi la ufundi walivyoiandaa timu. Mimi sikuwa na hofu, umeona, na hata kikosi nilivyokiona nikaona leo tunaenda kushinda. Na kweli ile pressure game tuliitia sisi wenyewe baada ya Che Malone Fondoh kufanya mistake. Lakini style ya uchezaji kabla tujaruhusu goli nilipenda, tulikuwa tuondoki kwa spidi. Tunaondoka mdogo mdogo, umeona, tunatumia, umeona, kutanua uwanja. Umeona, kwa sababu wale ukija kuangalia ni warefu lakini hawapo vizuri kwenye mipira ya eda. Angalia kona zote tulizopiga sisi. Kuna kona moja Che Malone Fondoh akufanya utulivu, moja Fabrice Ngoma akufanya utulivu. Ni warefu lakini wana shida sana kwenye mipira ya juu. Hata ile mipira ya chini ikitokea mbali wana shida. Ndio maana hata goli letu limetokea pembeni. Wana shida sana, wanakaa wengi lakini hawana umakini. Ndio maana wameruhusu goli nyingi. Umeona, wameenda kutuzilishia kwenye uwanja wao wa nyumbani. Ndio uwanja ambao vile vile nao wameruhusu goli nyingi. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi sikuwa na hofu jinsi timu ilivyoandaliwa na staili jinsi ambayo tulikuwa tunacheza. Ila baada ya kuruhusu goli mimi nilikuwa na hofu. Kuna baadhi ya wachezaji walitoka kwenye mchezo. Mmoja wapo nani? Ukija kumwangalia Yusuf Kagoma, baada lile game, baada lile goli alitoka kabisa kwenye mchezo. Ndio maana kocha akamfanyia sabu, akamuingiza Fernandez. Umeona? Hiyo ndio faida ya kuwa na wachezaji ambao wapo tayari. Umeona? Manake anatoka Kagoma anaingia Fernandez, anaenda kukofa kitu. Anaisogeza timu juu, anairudisha timu chini, anaipeleka timu pembeni. Unaona kabisa faida ya kuwa na wachezaji waliokuwa bora. Ushanielewa? Yusuf Kagoma baada lile goli alitoka kabisa kwenye mchezo. Fadu kocha mkubwa akaelewa. Umeona Kibi Sawala, Fadu alishatuambia bado anatengenezwa kumaliza dakika 90, muda wake utafika tu. Anamwingiza Ladack Chasambi. Sikuwa na hofu mimi kuingia kwa Ladack Chasambi. Sikuwa na hofu hata kidogo kuingia kwa Chasambi, kwa sababu namjua yule dogo kiwango chake. Najua yule dogo akipewa nafasi kama zile nini anaenda kukifanya. Kwa sababu ukimwangalia kiumri ni mdogo, lakini kiakili kashaanza kukomaa. Anaenda kutupa kitu kikubwa, timu inatulia, tunarudisha goli. Ila ile mechi baada kusawazisha goli tulikuwa tunaokoa kwa mashaka mashaka sana, tofauti tulivyokuwa Tunisia.
Tena mambo yakabadilika.
Tunisia timu tulipata goli mapema, ilifanya utulivu, lakini pale baada ya kusawazisha goli dakika zilibaki ni nyingi, lakini sio nyingi kama za Tunisia. Timu ilikuwa inaokoa kwa butubutu sana. Kwa butubutu sana, tukufanya utulivu. Kwa hiyo ule mchezo pressure wachezaji wenyewe umeona ndio walitengeneza. Kuto kutumia zile nafasi za Kibu Denis, umeona, na kuto kufanya utulivu baada kupata lile goli. Lakini alhamdulillah, Mwenyezi Mungu mkubwa, tumefuzu tukiwa Angola. Ndiyo nia yetu. Viongozi, benchi la ufundi, mashabiki, umeona na Watanzania wote waliotuombea dua, tufuzu Angola. Tuje Benjamin Mkapa, tusiwe na pressure tukaongoze kundi. Tunakwenda kama Simba Day.
Na hapo ndo nitaka tumalizie hapo, mnaendaje Benjamin Mkapa? Mara ya mwisho uliniambia kwamba mnataka iwe kama Simba Day mtoko. Mnaendaje sasa kwa ajili ya kupambana na MC Alger ili mpate faida ya kuanzia ugenini kwenye hatua ya robo finali mkiongoza kundi? Mnaendaje kama mashabiki ambao kwa mechi za hivi karibuni ni kama kiwanja kimekuwa kinapwaya sana,
Ni kweli hizi mechi za karibuni hapa hatukupiga full house. Ushanielewa, ila mechi hii tunataka tufanye hamasa kubwa sana tukapige full house. Nimemsikia mwenyekiti wangu Mangungu akasema hii mechi ina mambo matatu. Cha kwanza kulipiza kisasi. Umeona, cha pili kwenda kuongoza kundi. Cha tatu wachezaji wanataka kutoa shukrani kwetu sisi. Na mimi vyote nimemuelewa. Cha kwanza alisema tunaenda kulipiza kisasi. Hatutokubali kufungwa nje ndani au mtu kupata pointi 4 kwetu sisi. Hiyo sio kweli.
ambaye ndo CS Constantine
Hiyo sio kweli.
na magoli yake mkiwa ugenini yalikuja yamekuja kuja
Mimi nimemuelewa kwanza hilo jambo la kwanza. La pili kwenda kuongoza kundi. Ni kweli sisi tumetoka kwenye poti A. Tunataka turudi tena kwenye poti A. Cha pili wachezaji kwenda kutushukuru.
Cha tatu hicho
Cha tatu kwenda kutoa shukrani. Mona kwa viongozi, benchi la ufundi na mashabiki.
Sasa inakuwaje wachezaji watakutoa shukrani kwetu sisi na kwenda kutufanyia hivyo vitu vitatu, alafu wewe unabaki nyumbani? Zima TV twende Benjamin Mkapa.
Ukachukue shukrani zako.
Zima TV twende Benjamin Mkapa. Turudi nyumbani tuangalie marudio. Twende tukaangalie live Benjamin Mkapa. Usijui unanielewa, kama uelewi ongea na mwana. Hata mzunguruko afanye harakati twende Benjamin Mkapa. Hii mechi imekaa kifamilia. Tunatakiwa sasa tubebane kifamilia. Sijui unanielewa?
Mshuko wa kifamilia.
Wale wenzetu wenye uwezo wafanye jambo mara moja. Haya 10 hizo hapo, gawa kwa wanao. Mimi na wanangu kibao, nagawa kwenye familia yangu. Wapo wakina Micharazo wanangu, wakina Mudi Oscar wanangu, wakina Shagi, wakina Mzakadiba ni wanangu. Sijui unanielewa? Nagawa upendo.
Mwanangu, twendeni.
Twendeni Benjamin Mkapa. Hii mechi imekaa kifamilia. Kwa hiyo twende tukaonesha kama kweli sisi ni familia ya mpira. Ushasoma, kukwazana kupo, hakupingiki. Tuzo. Lakini kuna kipindi sasa tunaenda kuonesha umoja wetu. Ndio mchezo huu wa tarehe 19. Twende tukaoneshe umoja wetu Benjamin Mkapa.
Maana ya nguvu moja.
Nguvu moja, twende tukaoneshe. Tunakwenda Benjamin Mkapa kwa vitu vitatu. Kashaongea mwenyekiti.
Kamaliza
Tena kaongea kipindi hayupo Dar es Salaam, yupo Angola.
kwamba wanasimba tulipe kisasi
Tunakwenda Benjamin Mkapa kwa vitu vitatu: kisasi, kuongoza kundi, shukrani. Wachezaji wetu wanataka kutupa shukrani mashabiki
na shukrani inakuwaga na burudani hiyo.
sana sana, kwa sababu ukija kuangalia huku DJ Sinyorita anaturusha. Maona Kibi Sawala ndo kaniambia anataka kwenda kuanza kazi. Yeye alitambulishwa Benjamin Mkapa. Alitambulishwa Benjamin Mkapa na anarudisha fadhila Benjamin Mkapa. Nkibi Sawala, Elim Panju anaenda kutuonesha, na ni mechi yake ya kwanza kimataifa Benjamin Mkapa.
Mechi yake ya kwanza hii kwa Mkapa
Sasa unabakiji nyumbani Tuzo? Unabakiji nyumbani? Mwenyezi Mungu atujalie afya njema Tuzo, na atupe umri mrefu na atujalie mwisho mwema. Tuamke salama, twende Benjamin Mkapa. Twende Benjamin Mkapa, tusibaki tena nyumbani Tuzo.
Benjamin
Unaogopa kwenda Benjamin Mkapa kwa kipi wakati ushafuzu? Hauna pressure ya mechi kipi sasa? Kuna watu jua santemu wanaogopa kwenda Benjamin Mkapa kutokana na pressure ya mechi. Kipi sasa hauna pressure ya mechi?
na ndugu zenu wanakuwa washacheza.
Na ndugu zetu tayari washacheza. Ushanelewa? Tayari tushajua kama tupo nao au hatupo nao. Kipi sasa?
Kwa hiyo pia mechi ya Jumapili inaweza kutumika kama kuwacheka ndugu zenu kama mambo yatakuwa tofauti.
Hapana, hapana, hapana. Kuna vitu ambavyo vya utani na kuna vitu ambavyo sio vya utani. Ushasoma. Hivyo unavyofikiri mimi mara moja hata kama nikiwacheka Yanga, unataka kuniambia ubora wa Yanga mimi ndo nitauzuia? Nikuulize wewe. Mimi sasa hivi nichukue maiki ya Tuzo ndo nipige mawe, niongee kishabiki, niongee vitu vya ajabu ajabu, unataka kuniambia maneno yangu mimi ndo nitazuia ubora wa Yanga? Maneno yangu mimi sio sheria wala sio amri, Tuzo.
Kikutana tano hizo.
Sio sheria wala sio amri. Maneno yangu mimi yatabaki kuwa kama maneno yangu, utabiri wangu utakuwa kama utabiri wangu, kwa sababu si ndo maoni yangu, basi itakuwa hivyo hivyo, ni maoni yangu tu, lakini ubora wa Yanga utaendelea kuwa pale pale, ubora wa Yanga.
Bwana Miraji anasema mkutane Benjamin Mkapa, na maneno yake sio sheria kwamba itabadilisha kile ambacho timu inacho kwa maana ya ubora. Mimi sina la ziada, tunasubiri sisi ikifika siku tuone kweli mtajaza huo uwanja kama ambavyo Miraji anatamba. Bwana Che Fondoh Malone kweli mmemsamehe na yeye ameacha hayo makosa. Bila shaka itakuwa ni siku njema
Itakuwa siku njema sana, Mwenyezi Mungu akitujalia afya njema na pumzi yake na akitujalia mwisho mwema. Itakuwa siku ambayo burudani sana, familia tunaenda kukutana, maona familia tunaenda kugonga cheers, maona familia tunaenda kuwapa upendo wachezaji wetu. Ni kitu kikubwa sana Tuzo. Ni kitu ushai kusikia kikao cha familia?
kikubwa sana.
Tunaenda kuidiscuss robo finali.
Discussion uwanjani.
Hiyo nimekupa faida ya ndani afu nimeitoa sasa. Hebu funga Tuzo bwana.
Kumbe mpango ni kudiscuss robo finali. Bwana, asante sana na endelea kuwa nasi.